Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Kipindi cha mazungumzo ya asubuhi, kipindi ambacho kimeanza na ule wimbo wa zamani kabisa, taka utakacho.
Utakacho. Taka utakacho utapewa. Sio nyimbo zenu za siku hizi.
Vidole juu, roho juu.
Nini bana.
Nakaribisha. Jina langu Shahaji, nitakuwa na mwenzangu Salum Othman. Tunaye hapa wa kawaida mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee, Maalim Hassan Ibrahim, fundi wetu wa mitambo Ibrahim Abdallah, na bila kumsahau mpiga picha hapa kupitia Busati Online TV Ali Ami Hassan maarufu Ali Shah.
Leo mada nyepesi au nzito?
Leo mada dhana ya furaha katika ndoa.
Wiki iliyopita ilikuwa ni kwa ujumla furaha inatengenezwa vipi, tukaona maeneo tofauti tofauti, ukiwa na simanzi, ukiwa na majonzi, ukiwa na roho mbaya, ukiwa na hiki na mambo mengi yalizungumzwa.
Kwa hiyo leo
Leo katika ndoa tu.
Furaha. Haya. Maalim Hassan, karibu.
Haya, asante sana.
Haya. Tunataka kujua nini maana ya furaha katika ndoa.
Asante sana. Tukisema furaha katika ndoa ni hali ya wanandoa kuwa na hisia za upendo, huruma na kuwa mbali kabisa na migogoro ya mara kwa mara isiyokuwa na tija, kuishi kwa chuki, uhasama na aina yote ile ambayo inaweza ikasababisha ndoa ile kumong'onyoka ama kupungua mapenzi ama kuvunjika. Hiyo ndio dhana nzima ya furaha. Na asili ya binadamu kuingia katika ndoa, lengo lake kupata utulivu, kupata utulivu wa akili, lakini vile vile kupata ukomavu wa hisia. Kupata utulivu wa akili manake nini? Manake mtu akiwa hayumo katika ndoa na kipindi kimetimia kile, manake atataka utulivu, atulie, pate wa kumfariji, wa kubadilishana naye mawazo, wa kumsikiliza. Sasa ikipikia kwamba watu wameoana lakini vitu hivyo havipatikani, kwa hiyo hata akili haifanyi kazi vizuri, lakini hata hisia zinakuwa mtu hakomai. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, mtu ambaye hayupo kwenye ndoa, na zaidi ndoa isiyo ambayo haina furaha, maanake mtu huyo inawezekana kwa kiwango kikubwa akawa hana utulivu wa akili, lakini mtu huyo vile vile hana ukomavu wa hisia, na ukikosa utulivu wa akili na ukomavu wa hisia, utakuwa huna utulivu wa nafsi, na ukikosa utulivu wa nafsi utakuwa ni skeleton tu katika maisha haya, na utaona dunia kwamba sio sehemu salama sana, na unaweza ukachukua maamuzi mabaya. No.
Sawa, nafikiri tutapata maelezo mbele zaidi namna ya kuirejesha hiyo furaha ilikuwa imekosekana ndani ya ndoa, lakini kwanza tuangalie baadhi ya wanaume katika ndoa wao waangalia yeye haki ya ndoa tu kwamba mimi nimeoa hii ndo niipate kwa sababu nisifanye dhambi, haangalii sijui kitu gani kitu gani. Huyu tuna
Kwa hiyo yeye furaha yake ni tendo la ndoa.
Basi shida
akilikosa hilo anaumwa.
Kwanza ncheke.
katika
Tupe haya. Leo nataka nawaambia kabisa wasikia, leo nitachokoza sana leo.
Kwa hiyo mko, kwa hiyo wanaume wapo hivyo,
Asante sana. Unajua ndoa inajengwa na vitu vingi.
Sawa sawa.
Haki ya ndoa ni sehemu ndogo kabisa katika ndoa.
Waambie tena wasikie.
Narejea tena, ndoa ina mambo mingi. Haki ya ndoa ni sehemu ndogo sana, kwa sababu kwa siku mna masaa 24.
Ndio.
Haki ya ndoa manake nini? Manake unaweza nusu saa, 45, saa moja. Tena hapo manake ndo lishe safi hiyo saa moja.
Uwezo wako, nguvu yako.
Je, masaa 23 yalobaki ambayo wewe humo katika tendo la ndoa, manake ndo usiwe na furaha na mwenzio.
Unafanya
Hilo moja. Lakini tendo la ndoa sio tendo ambalo la kila siku. Utarejeshewa mahari yako shekhe.
uchoki.
Manake ni jambo ambalo linafanywa timely, kwa wakati na kipindi. Kiko kipindi mama ana ada, hatuweza kushiriki. Kuna kipindi anajifungua, hatuweza kushiriki. Kuna kipindi kachoka na wewe umechoka. Kwa hiyo kipindi chote hichi ndio msiwe na furaha. Kwa hiyo ukisema kwamba tendo la ndoa labda ni jambo pekee linalokupa furaha tu, humtendei haki mwenzio. Ni kweli sisi wanaume katika vitu ambavyo tunapenda, na wakati mwingine tunapooa kitu tunachowaza siku ile ya harusi, watu watapika, watanini, na hata siku ya appetite ya kula huna, ni kule. Hasa ukiwa barobaro ndo kwanza unaingia.
Unawaza mzigo.
Lakini si sahihi sana kwamba labda ni tendo la ndoa tu mwanamume limpe furaha, utakuwa huna huruma.
Kweli.
Kwa sababu ndoa ni zaidi ya tendo la ndoa. Ndoa inahitaji huruma, ndoa inahitaji mawada, Mapenzi. Ndoa inahitaji wakati mwingine albiru, wema tu, kumfanyia mwenzio wema. Ndoa inahitaji matumizi ya kaulan sadida, ile lugha ambazo ziko nzuri kwa mwenzio. Sasa ikiwa wewe umewekeza huko tu inakuwa shida, ila angalizo, kuna tendency na kesi nyingi ambazo nazipata kwa hawa wasikilizaji wetu, hasa wanaume. Kuna wimbi kubwa la wanawake kutowapa wanaume haki zao za ndoa kwa sababu zisizoeleweka. Wako ambao wanaona hivyo, wakifanya ndo wanamrekebisha tabia mwanamume kwa imani zao kwamba huduma ile anaipata pale tu.
Wanakomolewa.
Wako ambao wanafanya vile pengine kwa kupewa mafunzo wakati anaolewa, usende huko, kenda huko, tazalishwa tu, hey, usiachie. Wapo ambao wanapata lakini wapo vile vile maskini wagonjwa, au wagonjwa tutawazungumzia baadaye. Ni hatari mno. Narejea tena, mtu anotaka usalama wa ndoa yake mwanamke ni hatari, hatari, hatari. Narejea mara ngapi hizo? Tatu. Mwanamke aloolewa kisheria kwa makusudi mazima bila sababu akasema mimi simpi haki ya ndoa mume wangu, kwa sababu kuna madhara yafuatayo. Dhara moja ambalo atakalolipata mwanamume, atakuhisi wewe humheshimu, na wakati mwingine anaweza akakudhania, kwa nini huyu anakula anashiba hakubali tena? Of course ana mtu mwingine anatembea naye, inawezekana wala huna mambo hayo. Jambo jingine, sisi wanaume tukisha kufanya kazi nyingi na kuchoka, eneo pekee la kujidai, na pengine huko ushanyanyaswa, ushatukanwa huko kazini, ushapewa maneno ya kiajabu, eneo lile linapunguza kiwango chako hata cha testosterone hormones. Hormones hizo zinakufanya ujisikie kwamba mimi ni mwanamume wa kweli. Eneo pekee la kurejesha udume wako ni eneo la kwako, aidha kwa kupewa kauli nzuri, pole mume wangu na machofu, ndo unaanza kujiona dadadadan, sasa mimi mwanamume.
Kidume.
Na eneo la pili ni katika eneo la tendo la ndoa. Mwanamke ambaye atambania mumewe haki hiyo ya ndoa, madhara yake ni nini? Kama alitukua kano huko ofisini, kama kuna watu walimdhulumu, na wewe na kuchanganya gurupu lile lile miongoni mwa watu wabaya, na wewe ni mbaya.
Umo.
Kwa hiyo tu kama kuna changamoto tuzitatue, gombaneni, ikifika wakati mpe mtu haki yake ya ndoa, na hii inaweza ikapunguza hata hasira, inaweza ikapunguza hata idadi ya talaka na kadhalika, tena katika kiwango cha hali ya juu. Kila kitu, kila siku mtu aonekane mpya.
Mwalimu Hassan, nadhani wakati wa ugomvi linaweza likafanyika?
Hapana, ninachokusudia kusema kwamba si kila siku mtakuwa mnagombana. Mmenielewa vizuri eh? Kwani unafikiria, unajua kuna watu anakwambia mimi mume wangu mwaka wa 5 hatusemeshani, lakini wana watoto wawili hao.
Wanazaa.
Umenielewa vizuri eh?
Umepigaje hapo?
Tukwambia mimi toka niolewe mwaka 20 sioni tamu ya ndoa.
Ana watoto 7.
7 hao. Umenielewa vizuri? Kuna vitu natural vya kimaumbile, lakini hata hivyo ndio hekima.
Hii naichukua hiyo.
Ndio hekima sisi kukutana leo na kuelekezana vizuri, na lengo letu si kuja kuwalenga watu. Lengo letu kutengeneza jamii ambayo itakuwa inajitambua.
Safi sana.
Mwalimu Hassan, upande wa mke na mume nao unaweza kuchangia furaha ya wanandoa.
Naam, biashara.
Kivipi?
Marriage is institution, my sister. Ndoa ni taasisi. Ndoa sasa zinapata miterereko mingi kwa sababu tunaigharamia ndoa, lakini baada ya kuwakabidhi mtu ushampa mzigo wake, washaenda mabibi siku tatu, huo mzigo wako tena milele. Hapana, hakuna ndoa hiyo. Taasisi ya ndoa inataka ilindwe na pande zote mbili. Tena watu wapange kabisa baada ya harusi kikao maalum cha familia zote mbili, huyu mjomba wake, huyu kaka yake, huyu ami yake, baba yake amefariki huyu. Utakapopata tatizo njoo hapa, sawa? Na huku huyu mshenga ndo tumemwita makusudi, likitokezea pita hapa, lakini jitahidini wenyewe kusuluhisha kimkakati, kiutaratibu, mwende vizuri. Lakini furaha haitapatikana katika ndoa kama mtu umepata tatizo hujui uende wapi. Na ndoa za sasa hazisimamiwi.
Nani asimamie?
Yes, usimamizi wa ndoa Sheikh Salu ni watu katika familia, lakini inawezekana familia yako ni ndogo sana. Tafuta watu at least wale watu wenye hekima, wenye busara, mashehe na mama. Hili natoa wito kwa mamama hawa.
Kipindi hichi manake watoto wengi ama wanandoa wengi ni watu wa mzazi huyu mmoja. Sasa mama, ukishakujiona hivyo, usikinge kifua tu kumkingia mwanao, mtoto wako wa kiume limetokea tatizo. Kama unahisi hana nasabu kubwa, tafuta watu maalum, mashehe. E bwana we, mwanangu huyu nimemzaka hivi hivi, mwanangu huyu baba yake amekufa, huku mimi upande wa sina pande hizi. Shekhe, na kuomba linalotokezea unisaidie kulisuluhisha. Siku wanawake wakaamini kwamba ikitokezea migogoro ya ndoa wanaweza kuisuluhisha, ndo siku ambayo chanzo cha ndoa nyingi kuparaganyika, kwa sababu Mungu amewadesign wanawake kuwa na mawazo mazuri na akili nyingi, lakini changamoto yao kubwa ni katika decision making. Hiyo ni changamoto tukitaka tusitake, wanawake wanayo. Ndio maana hata kama vikao vitakuwa vinafanywa na akiwa mwenyekiti mwanamama asipokuwa naibu mwenyekiti vizuri, mtagundua mnajadili mada inahitaji nusu saa, mkaipiga masaa 15. Decision tu inaweza katikati ikaja mada na kile kitambaa kizuri kile, watu wajadili mambo ya msingi, wanaleta stori za kitambaa kizuri, dira nzuri.
Ule ukumbi ushakaguliwa.
Umenifahamu vizuri eh? Yaani hiyo si kwamba labda wanawake ni dhaifu. That is biological phenomena, ni swala la kimaumbile. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ninachokusudia kusema sasa, hawa mawakwe hawa mawifi hawa wanaweza wakawa shubili katika ndoa, lakini hawa wanaweza wakawa asali katika ndoa. Lakini mara nyingi maisha haya yanaonekana kwamba ni shubili katika ndoa. Mama mtoto wake kamlea mpaka akawa mkubwa, ana kazi, kwa anaanza kufikiri, du, nimemlea vyote, sasa hivi aje mwanamke tu kutoka from nowhere apate kila kitu huyu. Kwa hiyo anaanza kumwekea choyo mkwewe. Na huku mawifi, pengine kuna kaka alikuwa anawasaidia wakiwa na shida, kaoa, majukumu yameongezeka, hawapati huduma, kaka yetu anamwambia asitupe pesa, wakati wala sio kweli. Sasa haya yote katika familia yanaweza yakakosesha furaha wanawake. Kwa hiyo msisitizo wangu, tujitahidi, hasa sisi tunaooa tukakaa katika nyumba za familia, tujitahidi kupambana at least kutafuta eneo, japo kwamba utaanza maisha kwa kukodi nyumbani, utawapitia kama kuna sadaka, kama kuna nini, uwe na maisha yako binafsi.
Ndio.
Hii inaweza ikaleta furaha, lakini ikampa uhuru hata huyo mwanamama katika ndoa yake.
Sawa. Tukaangalie hivi, inasemekana kwamba baadhi ya wanandoa labda wafurahishwa wao labda kwenye mahusiano na kukaa pamoja, lakini wenzao wao hawajali. Je, hili unalizungumziaje?
Hii ni hatari.
Ama linatokana na nini?
Yes, ubinafsi tu. Kuna kitu inaitwa egocentrism. Ni ubinafsi tu au egoism, kwamba wewe ufurahishwe, au sio? Lakini mwenzio kumfurahisha ni shida. Hilo ni tatizo, kwa sababu ndoa inahitaji hamasa.
Ndio.
Hata hayo mahitaji unataka ufanyiwe wewe tu, ili mtu afanye efficiently, kwa ufanisi. Nikisema ufanisi, maana kutimiza lengo, kwa kufikia lile lengo unalolitaka, na wewe lazima umpe motivation, hamasa. Na hamasa zako ziwe katika maeneo mbalimbali. Moja, gratitude, kumshukuru.
Sawa sawa.
Pili, forgiveness, kumsamehe. Tatu, kindness, kumuonea huruma. Kwa hiyo ikiwa upande mmoja tu, wewe tu bwana mkubwa au wewe bi mkubwa tu, wewe ndo uwe mwenziwe awe accommodator. Accommodator ni aina ya watu ambao wao manake wamekubali, sawa, hamna shida.
Ipo lugha inatumika mtaani Mwalimu Hassan kwamba ile upendo wewe, usikilizwe wewe, une huruma wewe, wewe ndo, yani wewe ndo kila kitu wewe tu.
Hapana, hapana, hapana. Na kwa taarifa zao jamii, hilo ni tatizo la afya ya akili au personality disorder ambalo tunaita histrionic personality disorder.
Aha.
Yaani ukijiona wewe una demand zaidi ni ugonjwa. Kwa sababu kimaumbile haiwezekani kwamba wewe ndio uwe una mahitaji sana, una demand, una demand, hutoi response kwa wenzio.
Hajanipiga.
Hiyo ni shida.
Katoka tangu asubuhi hanipigi simu na mimi simuulizi.
Na hiyo inaonesha mambo mawili.
Aha.
Moja, unakosa huruma.
Ndio.
Pili, unakosa kitu kinaitwa hisia, empathy.
Yeah.
Mapenzi ni mutuality. Mapenzi ni reciprocity. Mutuality maana yake equality, usawa. Mapenzi ni reciprocity, give and take. Nipe ni
Nikupe.
Upe.
biashara ambayo nasema kwa hoga, sema.
Nikupe.
Haya.
Haya, Mwalimu Hassan, je, furaha ya mume au mke nayo Inaweza kuchangiwa na malezi ambayo wameyapata.
Naam, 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 tena hiyo kwa kiwango kikubwa. Kwa taarifa zetu, si washambulie. Unajua kuna vionjo ukivitia vina draw attention kwa watu. Kwa taarifa zetu, furaha ya mwanadamu 90% ni yeye mwenyewe. Na katika 90 hizo tunazigawa 50% is a matter of genetic, swala la urithi.
50%.
40% manake ni wewe mwenyewe, jinsi ulivyokuzwa, ulivyolelewa. 10% ni matokeo tu, kantukana. 10% tu. Kwa nini? Kwa sababu utakavyopokea.
Ndivyo utakavyokubadilika.
Kakutukana bichwa we, unakitazama kile kichwa, kwani hakipenyi mlangoni, kinapenya. Cha kawaida. Sikutaki mwanamke gani wewe, mbaya, huna mwanamke mbaya mboka nioa huyu. Mgonjwa yeye huyu. Manake wewe mwenyewe utakavyopokea yale mambo. Na kadiri mwanadamu anavyokudoboa na ukanyamaza kimya, ukasmile, anaumia zaidi, na mwisho anajishtukizia yeye kuwa ndo katuni, na unaweza ukamfunza. Kwa hiyo ninachokusudia, 90% ya furaha ya mwanadamu itasababishwa na malezi yake alivyolelewa. Na vipi? Kuna mchezo fulani tunafanya, iko siku tufanye kipindi makosa tunayofanya katika malezi. Watoto hapana, usifanye, ndio wanazisikia zaidi. Mtu anacheza na wenziwe, kalala chumbani, anatoka nje, nyambwenye, msifanye zogo hapa. We! Mtu anacheza, kucheza ndo makuzi yake, ndo furaha yake. Kashika pazia, usishike pazia. Kashika kibao, usishike kibao. Anaimba na wenziwe, usiimbe nyimbo za kihuni. Mtoto huyu ataipata wapi furaha? Never ever.
Kwa unamtengeneza mwenyewe.
Yes, iko siku pia mbele, kwa sababu kipindi inshallah tutakaendelea nacho endelevu, Mungu atupe uhai na afya tu. Kuna mada maalum tutakuja kuzifanya, early childhood development, makuzi na maendeleo ya mtoto. Hapa tutamuona mtoto toka yuko tumboni, baba anashiriki vipi. Shekhe, furaha ya mtoto inaanza toka mtoto yuko tumboni. Baba anayemsumba mwanawe na matusi, mtoto anasikia.
Ndio.
Mungu wa ajabu, tabarakallah ahsanul khaliqin. Mungu ametukuka katika kuumba. Mtoto anaweza kama baba huni matusi akatoka hata smile. Akimwona mama yake atakuwa anacheka, akimwona baba yake analia. Yale hayaji accidentally brother.
Yanatengenezwa.
Yale yanatengenezwa na Mungu spiritually, kiroho. Umeonyesha upendo, kitumbo umekibimba, nataka hichi umefanya. Mtoto yule anatoka na furaha. Na amini usiamini, inawezekana mtoto yule asiwe anacheza vizuri kama atakuwa anaona mama anasumbwa. Lakini baba ambaye anakaa akazungumza vizuri na mama, mtoto hata mapigo yake na mchezo wake tumboni unaweza ukawa uko vizuri.
Vizuri.
Ninachokusudia kusema hapa, ifrah, al-ifrah, furaha haianzi kwenye ndoa. Furaha inatengenezwa katika malezi na makuzi yetu watoto, tunavyowapenda, tunavyowashirikisha, tunavyowapa moyo, tunavyowapa matumaini, tunavyowakanya, tunavyowaonya, tunavyowakosoa, tunavyokuwa na hekima. Hapo ndipo unatengeneza furaha katika ndoa.
Tunaweza tukapambana hiki, tukafanya hiki, sisi tuna hiki, tuna hiki. Hivyo wanavyoweza kujiamini katika maisha yao na harakati zao kwenye ndoa, inaweza kuleta furaha.
Naam, utakapokuwa unajiamini kwenye ndoa ni nzuri. Kwanza inakupa peace of mind, amani ya akili moja. Pili, inakuvua na dhana mbaya kumdhania mwenzio.
Ndiyo.
Tatu, inakuepusha wewe na gubu, lakini unakuwa secured, unakuwa katika mazingira salama. Watu wengi wasiojiamini katika ndoa ndo wale wanaoongoza kutundika talaka. Hawamwamini mwenzio. Mkikuona umetoka ndo talaka yako. Hujiamini wewe. Kwa nini ndo talaka yake?
Sawa sawa.
Kwa maana wewe na ajabu sasa, usipojiamini wewe manake hutamwamini na mwenzio.
Mwenzio.
Usipojiamini wewe hutampa uhuru wa kusema basi mume wangu usiniambie, huna cha kuniambia mie. Tafsiri hujiamini, anaweza kukuambia jambo la kweli na wewe ukweli hupendi. Salum, useme umepiga.
Kweli nauma.
Na kusikiliza vizuri.
Nimekumbuka kitu.
Naam.
Kuna mtu ananiambia, mzee unavyotuchana redioni umekaa kama si mwanamume.
Kwani
Ndo ukweli wakati mwingine.
Jamii yetu haikuzoea kuambizana kweli.
Ukweli.
Sababu tunazungumza pande zote, clockwise moment is equal to anti-clockwise moment.
Sahihi.
Wanaume tunawaambia, wanawake tunawaambia, na kwa taarifa zao wasioyajua, kuna siku nyingine nikizungumza kitu na bwana, leo umezungumza vipi redioni? It means kukamilika, sio?
Unaulizwa.
Na wewe usifanye hichi. Yako mambo napatia na mimi, yako mambo nashushuliwa huko nyumbani kwangu. Kwa tunapoelekezana hivi kiroho safi tu, wala si kwa nia mbaya. Kwa hiyo tukirudi swali lako la msingi, utakapojiamini katika ndoa utakuwa free from stress kwa mwenzio, utakuwa huna gubu, utampa uhuru wake wa jamaa zake na shoga zake, utamsikiliza mawazo yake, utamfariji.
Sawa sawa.
Lakini usipojiamini utakuwa na wivu uliopindukia, lakini utakuwa na choyo na maendeleo yake.
Ndio.
Kwa kuwa una vijipesa vyako hujiamini. Yaani ukimsikia mwanamume anakuambia hivyo, hajiamini. Wewe kama ulikuwa unapata 100% ya upendo ya kumuona mumeo, umeelewa vizuri?
Ndio.
Atakapooa maana yake asilimia zile utashare na mwenzio.
Sawa.
Sasa kama utashare na mwenzio, kuna mambo automatically yatapungua. Wakati mwingine wake zetu tunajibizana nao kama kawaida, lakini ukishakuoa ukijibizana, atakwambia unamjibu kwa sababu umeoa.
Kweli.
Umenielewa vizuri eh? Wakati zile ni tabia za kawaida, siku hizi ananidharau, akija hapa anajibu, pengine ndo desturi yenu. Na msijidanganye, kama mtu mjeuri usifikirie utajibiwa wewe tu jeuri, hata uko alikooa. Jua pamoja na majukumu mengine ya ndoa, wanandoa wanatakiwa watiane moyo, motivation, wapeane hamasa. Usijali mume wangu, iko siku mambo yatakuwa mazuri, mke wangu niombee dua. Lakini ikiwa wanandoa wamekata tamaa katika maisha, maana yake ni jambo baya. Na kukata tamaa ni katika maisha ni dhambi, eh? Mungu anatuambia la taqnatu min rahmatillah, ni aya kabisa, Az-Zumar 53.
Sasa ukitoa izaa ndo watu wanajua wewe shehe.
Ni mifano.
Ah, no.
Unajua jamii za watu wa pwani ndio wanasikiliza sana ZBC, eh?
Kweli. Ya.
Unapo watu kuwapa taaluma na ukahusisha mambo ya kiroho, unawakamata. Tusingefanya hivi watu mpumbavu gani, fungua, ukimtajia haya anaanza kushtuka wewe. Sasa ndio maana tunachomekea chomekea.
Kumbe kweli, yeah.
Yes. Sasa kukata tamaa sio jambo zuri kwa wanandoa, ni kupeana moyo, kupeana hamasa. Lakini hili tulijue. Wako wanandoa wanawakatisha tamaa wanandoa wenzi wao. Biashara ufanye wewe bwana, kujenga ujenge wewe bwana. Lakini kitendo cha kukatisha tamaa mwenzio, usifikirie hakupendi, ni yeye mwenyewe anakotoka huko na yeye alikatishwa tamaa. Sasa mtu akikatisha tamaa usikatike moyo moja kwa moja. Mtizame mume alipitia maisha gani, mkeo alipitia maisha gani. Na baadaye unajikamata, mwambie basi wacha nijaribu ili mume wangu. Na hisi kama litakuwa zuri, awache nijaribu mke wangu, kwamba haya jaribu. Kwa hiyo kadri unavyofanya na kupata maendeleo, unamwambia nimefika stage hii, nimefika stage hii, nimefika stage hii, stage hii. Basi kadri yeye mwenyewe utampa mafunzo vile vile. Kumbe binadamu anatakiwa awe na matumaini. Jamani, kuna watu kwa muda wa miaka kadhaa walikuwa wanyonge tu, lakini wamejituma, hatimaye sasa ni matajiri wakubwa. Kwa hiyo si busara na kukata tamaa kwenye ndoa kuko katika aina nyingi. Wako wanaokata tamaa kwa kukosa kizazi tu, wako wanaokata tamaa kwa malezi tu, wako wanaokata tamaa kwa hali ya maisha tu ya uchumi, wako wanaokata tamaa mpaka kwenye ndoa katika majukumu. Ndio maana Mheshimiwa Rais alizungumza neno zuri sana. Kulikuwa kuna viongozi wote tuliitwa, kulikuwa kuna semina ya kiroho pale, akasema kwamba pamoja na kwamba leo tumepewa sisi na mashehe mmetufundisha katika masuala ya uwajibikaji haya, rais huyo au sio? Lakini iko haja kuwaita na wenzetu huko kwenye ndoa na wao waje kupata dozi kama hili mwakani. It means vipi? Shughuli zako za kazi wakati mwingine zinaweza zikaathirika kutokana na mwenzio huko kwenye ndoa.
Pale nilikuwa nina swali mimi Mwalimu Hassan. Umesikia?
Naam.
Mheshimiwa Rais aliposema vile ipo haja ya kuita na wenzenu, nilikuwa najiuliza wenzao maana kwamba wakenda na wao waende nao au sikio wawe wao tu
Ah, waende na wao.
Yani watakapoenda waheshimiwa waende na wake zao.
waende nao pamoja.
Ila angalizo wale wenye wanne waje na busati lao.
Hapo sasa umeingia mwenyewe.
Wenye wanne ni muombe Mheshimiwa Rais, wenye wanne waje na mabusati yao.
Wengine hawajuani. Wengine kuna mkurugenzi mwenzio huko ana wanne halafu hawajuani.
Itakuwa shughuli basi.
Waje na mabusati yao, pengine vitu tutakuwa hatuelewi.
Siku hiyo king'ora kitaondoka cha Mheshimiwa Rais mapema siku hiyo.
Haya.
Huyu anaondoka. Sawa.
Naam.
Tuangalie swala la afya njema.
Naam.
Afya njema inaweza kuchangia furaha katika maisha, lakini tuangalie afya njema ipi?
Wow. Yes.
Maana yake siku hizi sitakuharibu biashara. Huko nje Mwalimu Hassan, alkasusi na vinywaji vya ajabu ajabu vya kuongeza huruma ya ndoa vimekuwa vingi.
Asante sana.
Ehe.
Wanandoa wanatakiwa wawe na afya njema, na afya njema itengenezwe katika njia mbalimbali. Moja katika kitu kinachotengeneza afya njema ni kauli nzuri, kwa sababu ukipata stress, misongo, huzuni itadhorota afya yako ya ndani, sio ya nje.
Ndio.
Unaweza kumwona mtu hivi physically yuko vizuri, lakini ndani humo mna moyo shekhe, mna bandama humo, mna kongosho humo. Hayo kama kinga itapotea, yote yanaweza asifanye kazi vizuri, kupata maradhi. Kwa hiyo eneo la mwanzo hilo ni afya hiyo, lakini eneo la pili lishe, kula vizuri. Nikisema kula vizuri sio lazima ule malobaloba. Kula vizuri, mboga mboga, kupata ushauri wa madaktari.
Madikodiko,
Tatu, kufanya mazoezi.
mazoezi,
Lakini afya inayodhorotesha ndoa sasa ni afya ya tendo la ndoa, na kwa takwimu za madaktari, wanawake wana tatizo hilo wengi sasa na wanaume wana tatizo hilo wengi sasa. Sasa mwanandoa, katika kitu kinachomuumiza mwanandoa na anakuwa mkali na wivu mkali, mwanandoa ambaye ana changamoto katika afya ya tendo la ndoa, inasemekana ana hasira mara 10 ya mtu mwenye hasira za kawaida tu, na anakuwa na wivu zaidi kwa kukosa hiyo shughuli.
lishe kwa kukosa hiyo shughuli.
Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake tutengeneze afya zetu, kinga zetu, mazoezi, tuboreshe hayo maswala.
Mada hiyo ndio hizi alkasusi na mambo mengine.
Sasa alkasusi wakati mwingine zile zinakuja kwa mambo yafuatayo.
Aha.
Unajua sasa hivi inafika wakati kweli kuna woman empowerment, wanawake wanatakiwa wakuzwe kwa kila idara, lakini jamii ikifika stage katika ndoa, wanawake katika familia wakiwa na sauti kubwa, si mbaya, lakini kiasi ambacho mwanamume anajiona dhaifu, hii inaweza kumuathiri kisaikolojia katika tendo la ndoa.
Kuna mkongosi, kuna mhindi, sijui. Ndio. Amekuwa dim.
Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukashangaa mtu mwanamke mzuri tajiri, unasikia anatembea na dada wa kazi tu, lengo ni kujipima, huyu mwanamke kishantukana kisha nini, mimi kweli bado dume.
Au wengine wana tabia mbaya.
Sisemi watu wafanye hilo, no, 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 no.
Wengine wana tabia mbaya.
Sisemi kwamba what they do is right. Mimi nazungumza kitaalamu kabisa. Mwanamume anapojikataa kwa mkewe wa asili na kujiona si lolote si chochote, akiwa na hofu ya Mungu fine, akiwa hana hofu ya Mungu atachipuka. Ndio principle hizo. Naam. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, hayo matumizi hayo ya kasusi ya nini ya nini, inawezekana changamoto nyumbani. Na amini usiamini, mwanandoa akiwa na furaha na mumewe na mkewe, hayo malkasusi hata kuja kuona kama mashubili tu, kwa sababu nguvu zitapata, kwa sababu asikwambie mtu hizo hisia zote zinatoka kwenye ubongo huku.
Ya kwanza ni furaha. Hapa Mwalimu Hassan nirejea vizuri. Kumbe furaha ndio inaweza ikakupeni nguvu ya hiyo shughuli.
Na ndio kwa sababu usipokuwa na furaha hata ubongo wako unaathirika.
Aha. Ndio.
Katika pati za saikolojia kuna sehemu za sense, hisia,
Biasha umesikia?
Ndio.
kuna sehemu za hisia, kuna sehemu ya akili. Akili na hisia ikiwa stable, na matendo yako na afya yako inakuwa stable.
Naona niliposema Biasha umesikia hali shampicha picha akafurahi kweli kweli. Sawa.
Changamoto ya afya ya akili Mwalimu Hassan kwa wanandoa nao inaweza ikawakosesha furaha.
Naam, wako wanandoa wanaingia katika ndoa tayari wana changamoto za afya akili toka makwao. Kuingia kwenye ndoa ni trigger tu.
Lakini inaonekana Mwalimu Hassan kuna sasa hivi jamii haielewi sana tatizo la afya ya akili kielimu, eh?
Unajua afya ya akili inatangazwa kitaaluma tu sasa hivi, lakini mambo yanajua, ukisikia mume yule ana gubu, huyo gubu ni afya ya akili, ana wivu kupindukia, anafagia chini, hiyo ni afya ya akili, na yote na majina yake.
Ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo jamii inawezekana haielewi
Ukisema gubu, paranoid personality disorder.
disorder.
Sawa? Ukisema sijui anataka asikilizwe yeye tu, histrionic. Ukisema mwanamume yule makesi tu, mara polisi, mara wapi, mara kamwibia mkewe, antisocial katika personality disorder.
Yeah.
Na zipo nyingine mental health nyingi nyingi problem. Kwa hiyo mambo yako zamani, sasa yamekuwa yakifafanuliwa tu kwa upana na wataalamu
Turejee tena hizi mada, naona tatizo la afya ya akili ni kubwa sana kwenye jamii na haielewi wakati
zile tutalifanya.
Haijaeleweka bado vizuri.
mwingine.
Yes.
Tuendelee na hilo.
Yes.
Kwamba ni changamoto ya afya ya akili ndio inakosesha furaha.
Yes, changamoto ya afya ya akili, yes. Wanandoa wanaingia katika ndoa kwenye mfano, labda nikikupa hizi dalili zipo na utacheka. Ukimuona mwanandoa mwenzio jambo kidogo kanuna, yani kitu kidogo kavuta mdomo hivi, hiyo si hali ya kawaida. Ukimuona mwanandoa mwenzio, wivu ni suna, hata mimi ninao, Lakini wivu kiasi ambacho mpaka unakuja anakunusa hivi.
Makubwa. Kijivujivu unaitwa ule, sio wivu.
Sasa ni ugonjwa huo, ni tatizo hilo.
Unatoka wapi saa hizi?
Wakati mwingine ukimuona mwanandoa mzio moga, ana hofu na wewe, mwanangu uliniambia nisipike, lakini nimepika, unisamehe tu bure.
Anakula,
Huo ni maradhi. Umemwona mwanandoa mwenzio ushapika, anakuja kwanza anakitizama chakula, anakinusa, mara hakili au shamfulia, anachukua anafua tena.
anakipekua.
Huu ni ugonjwa wa changamoto ya afya ya akili. Ukimuona mwanandoa mwenzio unaenda na unashiriki tendo vizuri na unamfanyia kila kitu, lakini akafika akawa na kusema vibaya tu, anakulalamikia tu, hujui hata umfanye nini.
Kwenye hilo au kwenye mengine?
Mambo tofauti tofauti, yani excessive blame, lawama zilizopindukia, ni ugonjwa huu wa afya ya akili.
Kwa hiyo wale waliosema kwamba wengi wako mtaani kuliko ni jekundu hawajakosea, eh?
Wamekosea. Kule kuna watu wa mental disorder, huko tunasema
Anasema wagonjwa wako huko mitaani na kule
Ya, twende.
wamekosea au mental retarded, wale ni
wazima.
Ya, nimekuelewa.
wagonjwa kabisa. Kwani Sheikh Salum, kwa taarifa zetu, hivi unafikiria mimi nikisema hapa ndo mimi sina changamoto ya afya ya akili?
Hiyo chumvi tu ilikuwa.
Kamuuliza mke wangu, anaweza kukwambia. Au wewe ndo uko sawa hivyo?
Sawa sawa.
Kuna daraja tu. Sawa? Kuna daraja tu, na hii ni kutokana na makuzi na malezi yetu tulio tokea.
Tofautiana kidogo.
Wakati mwingine kujicontrol mi, ya Rabbi nisaidie. Kuna maeneo nikifanya hii itakuwa changamoto ya afya ya zote tunapitia, tuvumiliane
Ya akili.
Sawa, kuna mawifi mashemegi wako, lakini tuache kwanza.
katika maisha.
Hebu kwanza turudi kwenye swali alafu tukwenda kwenye ujumbe, alafu au tutawatazama baadaye wifi mawakwe na mashemegi wanavyoharibu mambo au wanavyotengeneza mambo. Kuna siri ndani ya ndoa, Mwalimu Hassan. Ni ipi siri ya wanandoa binafsi inavyoweza kuwajengea furaha? Siri ile ya mambo yao ya ndani au siri ipi hapa?
Asante sana. Kwanza, siri moja ya wanandoa ili wawe furaha, wakubaliane. Kwanza ujikubali mwenyewe na kujithamini. Mimi ni mwanamke, mimi ni mwanamume, shababi, mwanamke mzuri. Usipojikubali kwenye ndoa, akinuna mumeo au kwa kuwa mimi ndo mweusi utaenda kujichubua. Akinuna mumeo au sijui nywele zangu kipilipili, unatia wigi. Akinuna mumeo utasema kucha zangu labda hajazipenda, unakuwa una fear of rejection, hofu ya kupima. Jikubali kwanza. Utakapojikubali wewe na mume akajikubali, na nyinyi mtakubaliana. Kwa lugha nyepesi, tunapoamua kuoana, tuoane kwa watu tunaopendana.
Sawa sawa.
Sio mtu alimuona tu tahfidhul Qur'ani juzu 30 nikaona nimuoe. Umeelewa vizuri eh?
Akaona huyu yuko sawa.
Jambo zuri. Umeelewa vizuri eh?
Bali basi hiyo inaitwa umeua.
Ah, no. Kwa sababu sisi tunaambiwa tunkahul mar'u, au sio?
Sawa sawa.
Anaolewa mwanamke kwa mambo kadhaa, lakini imeanzwa nasabu yake, jamaliha na vitu kama hivyo.
Akamwona vipi?
Sawa sawa.
Unaweza ukamkuta mtu hivyo akahifadhi vizuri, lakini akifungua mdomo wake matusi utablow. Manake ili mtu umuoe kwa kumpenda mwenyewe. Manake nikitaja tahfidhi Qur'ani, watu ngojea, wako waliotoa hata waliohifadhi Biblia.
Si maana kwamba juzu 30 lakini mdomo wake kwa mchafu.
Kama unahifadhi Biblia tena ukaenda hivyo, kwa sababu binadamu wanatazama Mwalimu Hassan anaenda vizuri, kakwama wapi? Sasa sikutoteleza ndo utaanza kuchafuliwa. Sina maana nakusudia, manake mtu ili awe stable, kwanza kigezo umpende, alafu vigezo vingine viende.
Ndio.
Usipokuwa makini utamkuta basi, mke wangu njoo tuzungumze. Ah, sasa hivi naingia qara la 6 hapa suratul Al Imran. Mke wangu sasa ushahifadhi ndo tutulie tu tena. Manake lazima kuwe na mipango maalum.
Akimaliza mpaka saa 6 usiku anaswali tu, anakusoma tu yeye.
Kwa sababu sasa hivi watoto wetu tunahifadhisha, wakati mwingine wapate gari tu.
Sawa, asante.
Mwalimu Hassan atuambie siri ipi, siri ya wanandoa binafsi ambayo
Hapana, ile ya mawifi na wakwe nataka.
inaweza ya
Ile ya siri tushalimaliza la siri.
Ya siri tumelimaliza.
Ah, no. Lile la siri ndo kiini cha kipindi hichi. Mmetoa pointi moja.
Tumalizie basi kwa sababu ya muda.
Haya, kwa muda ya skini na siri ya watu kuishi vizuri, wakati mwingine tujitahidi hasa katika kusameheana. Hizi meseji zote zinakuja kama utawauliza pengine miaka 5 iliyopita. Lakini gratitude kama nilivyosema, kushukuriana.
Au kanunua na mwanamume.
La nyingine, tuepukane na masuala ya negativity. Yaani wewe kila kitu negative, negative, negative. Narudi mpirani, huna cha mpira wewe. Narudi sehemu fulani. Yaani wewe kila kitu unamchukulia mwenzio negative, utajiumiza. Na mwisho kabisa, ndoa zetu tuzikabidhishe kwa Mungu kwa kuomba dua za mara kwa mara, kwa sababu baadhi ya changamoto tunazozipata leo kwenye ndoa ni kazi.
Kama kitu, situmii neno zito laana, lakini kama ni changamoto za wazee wetu nyuma waliopita. Sasa ili uweze kukatishwa wewe na familia yako, tunaita family projection, kizazi chako, jenga mazingira mazuri leo, watoto wako waje kufaidika baadaye. Lakini tumuombe Mungu, kama kuna laana, kuna ubaya wowote, tuwaite watu wa visomo watusome, ama tujisomee wenyewe ili kuleta amani na hiyo kazi kuweza kuondoka katika ndoa zetu.
Aha, tuangalie hawa mawifi, wakwe, mashemegi nao wakati mwingine huchangia kukosekana kwa furaha katika ndoa.
Hapo sasa
Je, hili nalo unalizungumziaje Maalim?
Biashara, unaruhusu wiki ijayo tufanye kipindi hicho? Leo tuliache hilo.
tuliache
Tuliache.
Tufanye kipindi hicho tu wiki ijayo.
ili iwe pana zaidi.
Iwe.
Kifungu kimeafikiwa.
Ndio.
Haya basi tuangalie kama
Sawa. Kwenye hizi faida, lakini tutizame namna ya kwa sababu tumezungumza mengi, matatizo na shida na vurugu. Nataka tuangalie namna ya kurejesha furaha ndani ya ndoa ikiwa imekosekana.
Naam, kwanza wanandoa wakubali makosa, kila mtu akubali kujishusha. Ikiwa kila mtu anataka yeye awe kama Cristiano Ronaldo tu, afunge yeye tu, afunge yeye tu, shida.
Na siku atafungwa.
Utakuwa mara uende Real Madrid, mara uende Arabuni, mara wapi, sawa? It means hapo nimetumia balagha, nimeficha sana maneno hayo. It means kwamba lazima wanandoa tukae na tujishushe. Lakini wenzetu hawa wanawake wenye wanataka listening ears, asikilizwe, tuwasikilize, tuache concept kwamba wanawake hawa wakisema hawafanya, hali kadhalika na wanaume.
Wasikilizwe.
Lakini jingine ni heshima, kila mtu ajue nafasi ya mwenziwe, na huku tukitambua swala la ndoa ni swala la ibada. Kadiri mnavyoishi kwa furaha na thawabu mnaandikiwa. Umeenda kuchuma, unaandikiwa thawabu. Umewalea watoto vizuri, umemvumilia mwenzio, unaandikiwa. Kwa hiyo tujue kadiri tunavyovumiliana ndivyo rundo letu la thawabu linavyopatikana. Kwa hiyo tunapofanya vivyo, maanake tutamtegemea Mungu kwa kila kitu na tutamwambia yeye ndio atulindie ndoa zetu, kwa sababu baadhi ya changamoto tunazozipata leo tunalipa gharama ya malezi na shida tulizozipata huko tunakotoka. Tuvumiliane. Tukifanya hivyo, hizo ndoa zitakuwa vizuri. Jingine la mwisho kuna baadhi ya tabia tusilazimishe lazima mtu fulani awe hivi. Kuna tabia nyingine tutumie hekima na tuziachie tu. Itafika wakati kwamba Mungu, wakati mwingine mtu anabadilika mwenyewe. Bwana huyu alikuwa kutwa kufanya kitu, mbona siku hizi hafanyi? Kwa ufupi twende hivyo. Lakini tuwe na washauri wazuri. Jamani, suluhu ya ndoa haipatikani maskani, haipatikani kwa mashoga wa ovyo, haipatikani kwenye mitandao ya kijamii, inapatikana kwa watu wenye hikma na mawaidhatul hasana, lugha nzuri, mawaidha mazuri, mambo yatakwenda vizuri katika ndoa zetu na familia zetu.
Kweli.
Aha, Maalim Hassan, tayari tumefahamu mengi ama tumepata mengi kuhusiana na dhana ya furaha katika ndoa. Tunataka kuelewa sasa faida za wanandoa kuishi na furaha.
Kama wanandoa watakuwa wanaishi kwa furaha, wanapata hamasa ya kufanya kazi. Uko kule kazini kule unawajibika vizuri. Naam, hamasa ya kazi zozote unazozifanya, hata kufua.
Kazi ya ofisini, kazi ya nyumbani. Okay.
Wewe unafua nguo za mumeo mtu, lakini mume mwenyewe ushaondoka, ushakupa matusi, ndio zitatakata hizo.
Kazi takati.
Kwa maana kazi yoyote utakayofanya, ama unapika,
Na pengine alafu usizifue sa
Likaa na jua likatoka zisikauke.
yes, kila kitu kinahitaji. Na ndio maana kuna wanawake wengine unawakuta wakati mwingine wachafu, si kwa sababu nyingine yoyote, hamasa ya kufanya na uzohali nitaka nifue na uzito, maskini anajikataa, hana hata hamasa ya kufanya mambo. Kwa hiyo furaha katika ndoa mtu unampa hamasa. Furaha vile vile katika ndoa inaleta mashirikiano, upendo, umoja, huruma, mahaba, kwa sababu kuna daraja. Kuna mapenzi na mahaba. Mahaba ni daraja la juu. Mahaba maana yake nini? Kufanya vitu vya ziada kiasi ambacho kila mtu akushangaa, simu milioni 3 umenunulia mke wangu. Mzee milioni 3, ndio ile ndo daraja la mahaba.
Tuna
Maana extraordinary, kile kitu cha ziada. Kwa yes, lakini ndo daraja kubwa, lakini hilo halijengeki kitu.
kwa daraja tofauti tofauti.
Lakini furaha katika ndoa inaleta afya njema. Na kwa taarifa zetu, wanandoa wenye mizozo, life expectancy zao, muda wao wa kuishi unakuwa mdogo.
Yaani hichi kipindi mbali ya kukifuatilia wanafata sana, wanapiga simu sana. Lakini pia niwashukuru watu wanatupa hamasa sana kwa maneno mazuri. Kuna mtu mmoja naye ananiambia, Mwalimu Hassani, Bwana Enzi Talib, mpaka ukiona mie nimemkubali mtu, basi huyo kafanya kazi kweli. Mwalimu, nakukubali, kazi kubwa.
Hongera.
Lakini pia tunashukuru, kabla kwa kumalizia, dakika najua zinaenda, tuwashukuru baadhi ya taasisi nyingine.
Naam.
Kuna taasisi Wizara ya Habari walitwitter, waliniita mimi nikafanya stress management kwa wafanya kazi. Kwa asili ni kipindi hichi. Makamu wa rais wa pili Jumatano tunaenda Dar es Salaam kuzungumza na wafanya kazi. Asili yake ni kipindi hichi stress management. Kwa hiyo inaonekana jamii wanakipokea vizuri, tutiane moyo na tuombeane dua.
Hadi kufikia hapa tumekamilisha kipindi cha mazungumzo ya asubuhi kwa siku hii ya leo, na leo hii tulizungumzia dhana ya furaha katika ndoa. Bila shaka umefaidika, na kwa wale ambao wana kasoro katika ndoa wamejirekebisha.
Lakini tulikuwa tunaye pia nani hapa, Ali Ame Hassan ambaye unakumwita Ali Shah, yeye mpiga picha wetu.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.